Okay, kwa majina mimi naitwa Francis Kamau ambaye ni OCPD wa Buruburu hapa penye tuko. Ikiwa siku ya usiku ya jana kitu kama saa 8, askari yetu ambaye walikuwa kwa doria kwa area za Umoja 1 walipata information kutumia maarifa yao na wakajua kuna gari ambaye inabeba mihadarati ambaye ni kwa kizungu inaita cannabis sativa. Okay, sasa wakapata information na wakachukua hatua mara moja, alafu wakafuata ile gari na wakaipata sehemu fulani ya Umoja 1 ambaye ni iko area za Donholm. Baadaye wakaset mitego, pakaja tena gari ingine. Hiyo mwenye gari ya kwanza ambaye ni KCU 077C Fielder Silver ikawachwa, lakini askari yetu hawakuchukua hatua kwa mara hiyo hiyo. Ndio baadaye pakakuja gari ingine ambaye ni KDS 022K 072K pia Fielder na dereva, ndio akaanza kushukisha vitu kutoka kwa hiyo gari ya kwanza kuweka kwa gari ya pili. Ndio askari yetu wakafumania hao na kushika hao watu, lakini wakati walikagua wakaona mwenyewe amebeba bangi ikiwa imejaa gari. Kwanza hiyo gari ya kwanza imejaa full kabisa mpaka mwisho, alafu kulikuwa na transfer ingine. Reason ya kutransfer tukuwa najua kwa sababu gani, lakini niko subject to uchunguzi. Kwa saizi tumehesabu magunia, na kando na magunia, gunia ni 6, zile gunia kubwa kubwa, na kando na hizo gunia kuna zile pieces kando kando kama hizi zenye nimeshika hapa mingi sana, ambayo alikuwa anachukua akibadilisha kubadilisha. Street value ya hii kitu yote tunaona ni kama estimate ya 8.5 million. Hii mihadarati imeumiza watoto wetu wengi, wamewacha mashule kwa sababu ya mihadarati, wazee wamewacha maboma zao kwa sababu ya mihadarati, watu wengine wamewacha makazi kwa sababu ya mihadarati. Kwa hivyo na tahadhari napeana kuwa wale wanauza hii vitu hawana bahati, tutasukumana nao kabisa. Suspect ambaye tuko na mmoja, lakini tuko na matumaini kuna wengine, na kwa sababu kesi inaendelea na uchunguzi ambaye iko kwa ilichukua DCI yetu wamechukua. Pia tumepata kitengo kutoka headquarter, idara ya ambayo inapigana na mihadarati, that is anti-narcotic unit iko hapa na ndio tuko nao hapa, na kuna wataanza investigation mara moja, na tuko na imani watu watashikwa wengi. Kwa sasa siwezi sema watafikisha kotini kwa sababu uchunguzi ndio imeanza, lakini tutafanya haraka vile inawezekana. Kile kitu naweza kutaka kutahadharisha watu kwa upande mwingine ni wenye kuhaya kupeana gari zao kwa haya, kwa sababu gari kama hii unaweza kuta pengine ilikuwa ni ya mtu, amepea mtu afanye biashara, na mwenye kufanya kupeleka kwa biashara anapeleka kwa biashara ya mihadarati, ambaye unapata inakuwa ni shida, mtu anakuletea shida. Kwa hivyo lazima wakati unapeana gari yako car for hire, jua unapea mtu aina gani na ujue inaenda kufanya kazi gani. Intelligence yetu inatuambia ilikuwa kutoka upande ya Nyanza, na ilikuwa tukaishikia Umoja, lakini tuko na matumaini labda walikuwa wanataka kusambaza eneo la Nairobi ama pale pengine, lakini tunazidi kuchunguza tujue zaidi.
Ni vizuri watu wakuwe na alternative, wafanye alternative business.
Biashara ya bangi sio solution kwa maisha. Tuko na kazi nyingi sana watu wanaweza kufanya, hata tuko na watu ambao wanafanya kazi aina mingi mingi. Kwa hivyo hii ni biashara haramu na biashara ambaye inaharibu watu, inaharibu maakili za watu, inaharibu watoto. Kwa hivyo nasisitiza na kuadvise watu, wache watu wafanye biashara ambaye ni nzuri na ni ya haki.